Wanaenda mwisho wa mwaka nyumbani kwao. Wengine wakwambia, mimi nimeamua nisiende, mimi sitaenda Moshi wakati huu, mimi sitaenda Bukoba wakati huu. Lakini unasema hautaenda Bukoba, lakini moyo wako uko Bukoba. Unajiuliza na unaniuliza, mchungaji, moyo wangu utakuweje Bukoba wakati mimi bado siko Bukoba? Moyo wangu utakuwepo Kilimanjaro wakati mimi sipo Kilimanjaro? Moyo wangu utakuwepo vipi Arusha wakati mimi sipo Arusha, niko Dar es Salaam? Angalia umepeleka nini nyakati kama hizi? Si unaona umetoa sadaka kabisa. Sitakuja, lakini mchango wangu huu hapo. Sitakuja, lakini kondoo tatu hizo hapo. Sitakuja, lakini mbuzi zangu tatu hizo hapo. Na uko ndani ya kanisa unataka utengwe mbali na laana. Na uko ndani ya kanisa unataka uwe mbali na kuonewa. Kalagabao, ni ngumu sana kutoka kwenye vifungo hivi ambavyo tunavivunja. Ndio maana nilikwambia ukija hapa ukae mkao mzuri, kwa sababu nitakuonesha wapi unapokosea, sio mimi, kwa neema ya Yesu Kristo Mungu aliyotupa. Mungu atafunua vitu wapi unapokosea. Kwa nini kunakuwa kuna mambo yanajirudia kwenye ukoo wako? Kwa nini kunakuwa kuna mambo yanajirudia kwenye familia yako? Wakati mwingine unauisha hivi vitu. Tulijifunza katika masomo ya utangulizi ya kwamba viti vya enzi huwa vinauishwa. Viti vya enzi vinauishwa na kuimarishwa. Vinauishweje na kuimarishwa? Vinauishwa na kuimarishwa kwa sadaka. Na wewe mwenyewe unajikuta umekuwa mshirika wa hizo madhabahu kwa siri. Sijui unajua, sijui hujui. Lakini yamkini mwingine hajui, lakini mwingine anajua. Anasema mimi sijaenda Uchagani. Anasema mimi sijaenda Unyakyusani. Anasema mimi sijaenda Bukoba, ila nimetuma fedha. Sasa unajua mtumishi, nisipowatumia wazazi watakuwa na hali mbaya sana. Unapanga kuchagua. Wewe unapima. Mhubiri anasema nikaangalia hili na hili, kisha nikatafuta jumla ya mambo yote. Katika Mhubiri ile 7 mstari wa 27. Nikaangalia hili na hili, kisha nikatafuta jumla ya mambo yote. Mchungaji, mbona unatufundisha ujinga? Tusiwatumie wazazi wetu wewe. Watumie. Lakini kwa nini usiwatumie hata nyakati zingine? Kwa nini usiwatumie nyakati zingine? Kwa nini unawatumia nyakati zile zile za kujiliwa? Kuna nyakati za kujiliwa. Kuna nyakati ambazo hata Bwana wetu, hata Mungu wetu, kuna nyakati yuko ready kuhudumia watu wake. Halafu kuna nyakati hivyo hivyo pia ufalme wa giza, kuna nyakati ni za kujiliwa watu na mizimu ya baba zao. Mizimu imeachama, ina njaa, ina njaa ya damu. Ina njaa ya damu. Inapiga kelele, inahitaji damu, inahitaji nyama. Una struggle, unakuwa mtu unaomba lakini unashangaa maombi mazito. Kumbe kuna mijitu ambayo kila wakati inamelisha hicho kiti. Sema amen. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nisiwe miongoni mwa wa kushiriki ibada za sanamu, ibada za miungu pasipo kujua. Asante kwa neno lako ambalo leo hii linanifungua na kuniweka huru kabisa, na kuniweka huru kabisa. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nisije nikawa nauisha viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya familia yangu pasipo mimi kujua. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie na unirehemu mahali popote pale ambapo yamkini nilifanya pasipo kujua, lakini kwa neno hili Yesu ninatubu kwa kufanya makosa. Ninatubu na naomba unisamehe na naomba unirehemu. Nirehemu Yesu. Nirehemu Yesu. Nimekutenda dhambi. Nimekutenda dhambi kwa kutoa sadaka kwenye miungu, kwa kutoa sadaka katika madhabahu za miungu, kwa kutoa sadaka katika viti vya enzi. Nikauisha viti vya enzi ambavyo leo hii ndio adui zangu, leo hii ndio adui za maisha yangu, ndio adui za ndoa yangu, ndio adui za uchumi wangu, ndio adui za mafanikio yangu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, na leo hii nipe kutoka, nipe kutoka, nisaidie nitoke, nisaidie nitoke, nisaidie nitoke, nisaidie nitoke katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yaweza kuwa sababu ya kwanza kwamba adui anaweza akatuingiza kwa hila. Anaweza akatuingiza kwa hila katika mateso ya ukoo au ya familia, kwa wakati mwingine kwa njia aidha za vyakula au sherehe ambazo zinaweza zikafanyika katika koo au familia. Na wakati mwingine huwa zinatumiwa au zinatumiwa na maneno ambayo ni mazuri, kama vile ni vitu vya kawaida. Haleluya, haleluya. Kama vile ni vitu vya kawaida, havina madhara. Njooni tu tutoe sadaka, tunataka tuandae chakula cha ukoo cha familia. Lakini unakuta wanaoendesha hivyo vikundi, wanaoendesha hizo ibada, watafute vizuri ulimwengu wa roho wako upande upi. Kamtafute mwenyekiti. Kamtafute mwenyekiti, kamwangalie yuko upande upi. Si unaelewa neno mwenyekiti linakotoka? Manake tulikutanika wote, alafu baadaye tukamtafuta mtu ambaye atakuwa kiongozi. Na sio tu kiongozi, awe na kiti. Kwa nini wanasema mwenyekiti? Manake awe na amri juu yetu. Na hao ndio ambao wanakuwa wanashikilia hizo ibada. Sasa kaangalie, kafuatilie hayo mambo kwa kina. Tafuta roho. Wakati mwingine omba, usiombe kama kila mtu unayemwona kwenye familia ni mtakatifu. Muda mwingine ashumu kila mtu sio mtakatifu. Ashumu kila mtu muelewe ili uwaelewe. Ndio maana Paulo alisema kuanzia leo sitamtazama mtu kwa jinsi ya mwili. Pekenyua kila mtu. Unaanza kama mimi manake naanza na mama mchungaji. Sasa naanza na mama mchungaji. Unaanza na nani? Na mama mchungaji. Unampekenyua, unampekenyua, unampekenyua. Simeko hapa story hiyo mbele. Mama mchungaji ndiye alikuwa anahusika kuliroga kanisa. Yaani analoga kanisa la mume wake. Mama nani? Mama mchungaji. Anaroga kanisa la mume wake. Ndio maana Paulo akasema kuanzia leo sintamtambua Glory, sintamtambua Josephine kwa jinsi ya mwili. Nitampekenyua. Ni kweli yamkini tulioana tulifahamiana vizuri, lakini unajueje katika siku hizo na miezi kadhaa inayoendelea anaendelea vile vile kama mlivyoana? Kwa Paulo alikuwa anazungumza hii hekima. Kwa nini? Kwa sababu inasaidia sana. Kuna watu wengine ambao unawaamini, lakini ndio ambao wanahusika kuua maisha yako. Kuna watu wengine ambao unaona ni watu wa karibu na wewe, ni watu wazuri, lakini ndio ambao wanahusika kuua maisha yako. Sikufundishi uchawi, na kufundisha kuchunguza roho, na Biblia inasema zichunguzeni hizo roho. Biblia haijasema roho nyingine usiichunguze na roho zingine chunguza. Chunguza kila roho. Kwa watu makini kiroho, hiyo yanakuwa maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia kuna mateso mengine yanaikumba familia au yanaukumba ukoo kwa sababu ya maasi ya wale viongozi wa hizo koo au familia. Narudia tena. Kuna mateso mengine. Haleluya. Kuna mateso mengine yanazikumba familia zetu, yanazikumba koo zetu, kwa sababu wale viongozi wa ukoo, wale viongozi wa familia waliasi. Waliasi manake yale makubaliano ya miungu. Kuna makubaliano na mapatano ya miungu kwamba huu ukoo utakuwa 1 2 3. Huu ukoo utaishi kwa namna 1 2 3. Kwa unakuta hao viongozi wanaasi. Wakiasi kwenye huo ufalme kuna adhabu zake. Unaona mapepo mengine unapoyatoa kwa sababu ya viapo yalivyoapizwa huko, maana wameapa hata kwa sala yao kwamba mimi naenda kumuua Michael. Si unaelewa? Yametumwa yao na yameapizwa kwamba nenda kamuue nani? Nenda kamuue Michael. Sasa yakishindwa kuniua yanapewa adhabu. Na mara nyingi unakuta pia yanapewa, Ukitumwa kwenda kuua, ukishindwa kwenda kuua, utapewa adhabu ya kuuawa. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya viongozi wengine kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, waliasi makatazo au maagizo fulani ya mizimu. Nakumbuka baba yangu, napenda kuzungumza ukoo wangu kwa sababu nimeufuatilia na mimi nimeshindana nao. Na mpaka ikafika pointi Roho Mtakatifu akana nionyesha baadhi ya vitu. Wamekaa kwenye ukoo, wanasema huyu kijana yuko wapi? Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza anasema, na huu ndio ukoo wa Yesu. Na huu ndio ukoo wa Yesu. Sasa usifikiri kwenye ukoo wako na wewe hakuna ukoo. Na haya Biblia inasema na haya ndiyo majina ya ukoo wa nani? Wa Yesu. Sasa na kwenye ukoo wako kuna kakitabu. Kuna kakitabu kama jina ya ukoo. Mtu anapookoka anatoka kwenye hicho kitabu. Sio tu kuokoka. Yaani mtu anapookoka na anapofanikiwa kukutana na the word rema, anapofanikiwa kukutana na neno la ufunuo la kujitoa, maana neno la Mungu unapojifunza kile itopo leo, nilikwambia linakupa hatua za kuwa huru, linakuongezea mipaka ya wewe kuwa huru. Kwa ukifika kwenye level fulani utashangaa Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha kwamba wewe hauko tena kwenye kile kitabu, jina lako limefutwa. Lakini kuna watu wengine bado wameokoka na majina yao, maana na mimi mwenyewe nilikuwa nimeokoka nyakati hizo. Kuna vitu Roho Mtakatifu akana niingiza deep kushindana na miungu ya ukoo wangu. Baadaye nalipofanikiwa kushindana kwa kiasi, Roho Mtakatifu akanionyesha wananitafuta kwenye ukoo, wameshika kama diary hivi, wanafungua, wanatafuta jina langu, wanasema sasa ni kama vile picha yangu iko pale, wanasema yule yuko wapi, mbona hayuko? Nikasema asante Yesu kwa kuniondoa. Nikasema asante Yesu kwa kunifuta. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Babu yangu mzaa mama yangu, babu yangu mzaa mama yangu, babu yangu mzaa mama yangu. Baba yake alikuwa ni chifu. Na utaona katika koo za kichifu huwa kuna namna fulani ya kurithishana. Kwa hiyo ilifika zamu ya babu yangu, yani mzaa mama yangu, achukue ile nafasi ya kuwa chifu, akakimbia. Ndio akakimbia Utukui huko kwa Wanyakyusani, Unyakyusani, akaja kwa Wanyiha huko Mbeya, ambao sasa mkoa wa Songwe. Akatoka huko ndio akaanzisha familia nyingine huko. Ndio maana na sisi tukazaliwa sasa huko ambako sio kwa Wanyakyusa. Maana mama yangu na baba yangu walikutana huko ambako sio kwa Wanyakyusa. Maana babu yangu mzaa mama yangu alikimbia kwenye cheo cha uchifu, maana alikuwa anatakiwa awe chifu, akakimbia. Sasa usifikiri huyu mtu baada ya kukimbia hali yake itakuwa tu ya kawaida tu, maisha yataenda kawaida. Hapana, hayawezi akaenda kawaida. Hawezi ukaasi mila na tamaduni za ukoo wako ukawa salama, unless otherwise umeenda kumtafuta Yesu, unless otherwise umeenda kuokoka. Na si tu kuokoka, baada ya kuokoka umekutana na mafundisho yepi ili yakutenge kwenye hizo adhabu, maana hauwezi ukakwepa adhabu. Iko hivi, iko hivi. Hauwezi ukaasi sheria yoyote ile ukakosa adhabu. Kwa sheria yoyote ambayo imetungwa na ukoo au jamii husika, unapoiasi kuna adhabu, na ziko written, zimeandikwa, ziko documented, zimeandikwa. Kwa sasa usifikiri baada ya babu yangu kutoka hapo maisha yake yaliendelea kuwa mazuri. No. Sasa utaona hii familia, ye babu anaweza akawa nafikiri ni kawaida, alishafariki na miaka imepita. Yeye anaweza akasema nimefanikiwa kukimbia, maana maisha yanaendelea, kwa yamkini nitakuwa huru sasa. Maana ni kweli akanunua mashamba huko Mbeya, huko Songwe, mashamba makubwa ambayo mpaka sasa yapo kwenye urithi na urithi wenyewe, na wanagombaniana huko ngumi ngumi, ai huko hivi anakwenda.
Yeye anaweza kaa nafikiri maisha anayoendelea nayo ni maisha mazuri, lakini wewe ulikimbia kule, ulikimbia uchifu. Ulipokimbia uchifu, unajua adhabu uliyoadhibiwa. Okay, sio tu wewe, maana kuna vitu tutaviona hapa mbele kidogo. Sio tu wewe, hawa watoto ambao umewazaa wanajua hiyo historia, na kama wanajua kwamba unapoasi mila na desturi za kikoo za kichifu kuna adhabu, wamewahi kujua wameadhibiwa wao kwenye kipi? Maana yake kama hawajawahi kufuatilia wakajua wameadhibiwa kwenye kipi, kuna mateso wataendelea kuteseka mpaka wanaweza wakapukutika wote. Labda aje atokee mjukuu au kitukuu, ndio Mungu akamfunulia mambo hayo, labda wanaweza wakamzuia. Ashukuriwe mjukuu hapa yupo ananisikia. Kula maarifa haya yatakusaidia. Na mimi nimetoka kwenye huo ukoo, haujui. Ila wewe ni mtoto wa kiume sasa kwenye hiyo familia, lazima uyajue haya kwa kina. Usije ukafika pointi unatukana tu mzazi wako, baba una akili, baba hukujituma. Wewe tukana tu sana, utashangaa na wewe yale yale maisha ya baba yako yanakuwa sehemu ya maisha yako. Unajiuliza, mbona nina bidii katika kazi? Ni kweli una bidii, lakini una adhabu ya babu yako iko kwenye shingo yako. Umekamatwa, hauwezi kufanya lolote utakalo, hata yale unayoyataka. Paulo anasema hivi akiwa kwenye kifungo kimemkamata, anasema lile nisilopenda kulitenda ndilo ninalolipenda, lile ninalolichukia silifanyi. Unaweza kuwa una ndoto, nataka niwe rich, nataka niwe tajiri, maana nimefundishwa masomo hapa na Apostle Michael ya utajiri, naona nahamasishwa kabisa kuwa na mimi bilionea. Sawa, anza hizo hatua za ubilionea, utaona kama utafanikiwa. Na ndio maana haya ni masomo nyeti sana, lazima uyajue vizuri, usije kuona dai vitu fulani ambavyo hauna haki wewe ya kupata au kupokea hivyo unaovidai. Na unajiuliza, mbona nina bidii katika kazi? Kuna mambo ambayo baadaye nilianza kuyapeleleza katika maisha yangu. Kwa nini mimi niko hivi? Kwa neema ya Yesu. Kwa nini niko hivi? Kwa nini nimetofautiana na ndugu zangu? Kitu gani ambacho kimenitofautisha? Lakini nilianza kukumbuka kuna hatua ambazo Mungu, kuna vitu alikuwa ananipa kufanya vya tofauti na wazazi wangu. Na ndio maana nilikuambia jana, nikasema uwe makini sana. Unapoona kila mawazo unayoyawaza wewe ni mawazo ya mjomba wako. Unapoona kila unachokifanya wewe, mipango na maono ulio nayo yote ni maono ya ukoo wako. Watch out. Nalipojichunguza naliona kila mambo niliyokuwa nayafanya naliyafanya tofauti. Nikawa mtu wa tofauti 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 tofauti. Na kuna mazingira mengine nikawa kama vile nakimbia, kumbe ni Mungu alikuwa ananikimbiza kwamba usikae usikulie kwenye hayo mazingira kwa sababu ya taasiri ule mtiririko wa maisha ambao nataka uwepo. Nimekaa kwenye kijiji kimoja ambacho mazingira yake sio mazuri, lakini nilipofikisha miaka fulani ambayo ni miaka ambayo watu wengi na vijana wengi kwenye lile eneo wanaharibika, Mungu akanitoa. Hivyo hivyo kuna mahali unaenda unashangaa Mungu anakuhamisha. Kumbe kuna njia ambayo Mungu alikuwa ananitengenezea ili nikaja ili nitengwe na baadhi ya vitu ambavyo yamkini visingenipa fursa ya leo kuwepo hapa, hata yamkini kuongea na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Umenielewa? Umenielewa? Sasa nataka tuendelee kidogo kwenye hilo eneo la adhabu ambazo wakati mwingine viongozi wetu wa koo zetu au familia zetu wanaweza kaadhibiwa. Sasa tutalitazama katika jicho la kiroho. Tutatazama katika jicho la kiroho kwa sababu tukija tukiwa tunaziangalia familia ni kama vile hatutayaona maandiko. Lakini tutayatazama vitu hivi au tutatazama ambayo katika jicho la kiroho, namna ambavyo utaona familia zilikutana na adhabu kwa sababu ya uasi. Sasa aidha katika mambo ya kiroho au katika mambo ya napomaanisha mambo ya kiroho namaanisha katika mambo ya kiroho kwa maana ya roho wa Mungu. Familia zilipoasi vitu fulani, matokeo au madhara waliokutana nayo.
Haleluya. Haleluya. Wangapi mnaelewa vizuri? Sasa nianze kwa kusema hivi. Viti vya enzi katika koo au familia. Viti vya enzi katika koo. Viti vya enzi katika koo au familia vina masharti yake. Viti vya enzi katika koo au familia huwa vina masharti yake. Vinajengwa kwa masharti. Hata ambavyo tutakwenda kuvisimamisha tarehe 31 kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya mwaka 2023, tutavijenga au vitajengwa kwa masharti. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umeandika vizuri hapo. Kwa mfano, tulipokuwa tunauanza mwaka 2022, nisikilize vizuri. Tulipokuwa tunauanza mwaka 2022, tulijenga kiti cha enzi cha kumiliki na kutawala. Na hatukukosea, tulijenga vizuri kabisa. Kama ambavyo Gideon alijenga kile kiti cha enzi ili kishindane na kiti cha miungu ya Baali, miungu ya baba yake. Nasi tulifanya vile vile. Gideon aliagizwa atoe sadaka, nasi tulitoa sadaka. Sema amen. Sema amen. Lakini hatukuishia tu kutoa sadaka. Tulipojenga kile kiti cha kumiliki na kutawala, kwa maana ya kwamba Mungu atuinue mahali pa juu. Mungu atuinue mahali pa juu pa kumiliki na kutawala. Maana yake kwenda kuanzisha project, kwenda kuanzisha makampuni, kwenda kuanzisha biashara. Sema amen. Lakini katika hayo yote kulikuwa na masharti ambayo Mungu alitupa na alisema na sisi mara nyingi. Jana siku fulani nikaa nimekaa nikaanza kufuatilia clip zote za ule wakati. Sikuishia tu kufuatilia Mungu amesema ni mwaka wa kumiliki na kutawala, ni mwaka wa kwenda kuanzisha vitu. No, nilifuatilia na masharti ambayo Mungu alitupa ya kusimamisha hicho kiti cha kumiliki na kutawala. Kwa sababu hauwezi ukamiliki na kutawala kama Mungu hajakupa kiti cha kuyakalia, cha kuyatamia hayo mafanikio. Na nakumbuka apostle alifundisha vizuri sana wakati huo. Lakini mambo ambayo Mungu alitupa wakati huo yalikuwa matatu manne ya kukishika kile kiti cha kutawala. Sikiliza. Mungu alipokuwa anataka Adamu atawale, nisikilize vizuri sana. Mungu alipokuwa anataka Adamu atawale, hakuishia tu kusema Adamu nenda ukatawale. Akasema Mwanzo 1:26, Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa mfano, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura, alafu akatawale. Hakusema akatawale tu, maana alijua akimwambia akatawale tu, kuna nyakati au kuna maeneo atashindwa kutawala. Lazima ampe mfano wa Mungu, lazima ampe sura ya Mungu, maana awe na vitu viwili, yani sura plus mfano equals to kutawala vitu vya kiroho. Alafu akampa na password ya kwamba haya mambo haya, ningekuwa na ubao, haya mambo haya yote haya sura na mfano, haya yote ya mambo ya sura plus mfano, haya yote utaendelea kuwa nayo wewe mwanadamu pale ambapo utaendelea kuwa mtii. Akasema, akampa uhuru wa kula matunda yote katika ile bustani, ila akasema matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Kwa hiyo ili mwanadamu aendelee kuwa na sura na mfano wa Mungu, ilitakiwa aendelee kuwa mtii wa yale maagizo, ili awe na mfano, awe na sura, aendelee kutawala. Kwa kuanzia mwanzo hakuna mahala popote Mungu alimpa mwanadamu vitu pasipo kumwekea masharti. Maana hata kuanzia hicho kitabu, maana yake tunaona Mungu anamtengenezea mwanadamu kiti cha kutawala ambacho kilifungwa na job description ya kwamba unatakiwa uendelee kuwa mtii ili kiti chako sasa kiwe na mfano wa Mungu, ili kiti chako sasa kiwe na sura ya Mungu, ili kiwe na nguvu ya kutawala. Haleluya. Mungu alipokuwa anatusemesha Kwa habari ya mwaka wa kumiliki na kutawala. Akasema hivi, ili muweze kumiliki na kutawala, utakuwa ni mwaka wa kutoa sana. Kwa lugha nyingine tuliandika kwa kifupi sadaka. Tutaenda kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 3, kuanzia ule mstari wa 9 nenda mpaka 10. Anasema mnaniibia vitu gani? Anasema mnaniibia nini? Mnaniibia nini? Dhabihu na zaka. Mnaniibia nini? Dhabihu na zaka. Sasa Mungu akatuambia, sijui labda zaka anaona kwamba tunatoa pia kuna kwa kweli. Akaniambia utakuwa ni mwaka ambao tunatakiwa pia tumtolee sana. Hilo likawa namba 1. Yaani moja ya masharti ya kiti cha enzi cha kumiliki na kutawala, sadaka. Jambo la pili ilikuwa utakatifu. Jambo la tatu ilikuwa utiifu wa maagizo yote yatakayotolewa na madhabahu. Na jambo la nne ilikuwa ni ibada. Hayo ndiyo yaliyokuwepo, yaliyokuwa na shika au ambayo sasa ukiyatii yote manne, Mungu akasema tutamiliki. 28 Kumbukumbu la Torati 1 anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako hivi, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako hivi leo kwa bidii na kuyafanya maagizo yale yote ni kuagizao, yale yote ni kuagizao hivi leo, ndipo baraka hizi zitafuatana na wewe. Unanielewa kitu? Sasa hicho kilikuwa ni kiti cha enzi ambacho Mungu alitupa kukijenga mwaka wa 2022. Hicho kiti kilikuwa na masharti, na hayo niliyokutajia ndio yaliyoko masharti. What does it mean? Maana yake nini? Maana yake sasa kama tutakiuka haya masharti kuna adhabu. Haleluya. Hakuna masharti yoyote ukiyakiuka ukawa salama, lazima utapata adhabu. Na adhabu maana yake unaweza ukashindwa kufanikiwa katika kile ambacho ulitakiwa ukipata. Unanielewa sijui? Unanielewa sijui? Wengine tumechagua kuhubiri injili ya kweli, ina gharama, lakini acha tu ihubiri. Kwa viti vya enzi vina masharti. Viti viwe vya enzi vya Mungu vina masharti. Haleluya. Viwe ni vya Mungu, vina masharti yake. Ili hicho kiti kiendelee kuwa hai, ili hicho kiti kiendelee kutoa matokeo yaliyokusudiwa, kina masharti yake. Sasa hata kwenye koo zetu hivyo viti navyo vina masharti yake. Kwa wale ambao wanafanikiwa kutii yale masharti ni kama vile wanakuwa na usalama, lakini sio usalama. Maana maandiko yanazungumza hakuna amani kwa wabaya. Ndivyo Biblia yangu inavyonifundisha. Hata kama watajitahidi, ni kama vile wanatii yale masharti ili mambo yaendelee kuwa mazuri, ni ili baadaye yaje yawaharibikie. Shetani anakupa mfuko huu, anatolea mfuko huu. Anakupa afya mfuko huu, alafu anaitolea mfuko. Liganga hilo hilo unaenda kuliambia nataka unirogee mtu fulani tumbo lake liwe kubwa. Nataka unirogee mtu fulani sijui afanye vitu gani. Hilo liganga ukienda, nataka we mganga unisaidie, nani yangu nataka afe. Hilo liganga. Sasa na huyo naye unasema eti Mungu ametoa. Huyo Mungu ametoa kweli? Na watakucheka. Yule mtu aliyeenda kuua yule mtu si atakucheka wewe useme Mungu ametoa? Si atakucheka? Yeye ameenda kwa mganga fulani afe na fulani huyo amekufa, alafu nawe unakaa kabisa. Ah, Bwana ni mwema. Ni mwema. Kila mtu alikuja kwa mavumbi, mavumbini tutarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana ametwaa, na hizi ndizo siku ambazo Bwana alimkusudia mtu aishi. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Mtu ana miaka 20 na kitu. Na mimi wamenitia hasira. Mtu miaka 20 na kitu, mtu mbichi, Miaka 30, miaka mbichi kabisa, eti unaenda kwa baba. Kwa baba wapi? Kwa baba wapi? Baba ametoa utaratibu wa kurudi kwa baba. Mungu ametoa utaratibu wa kwenda nyumbani. Eti Pastor Michael amefanya wapi na wapi? Wewe nilivyo hivi naenda wapi kwa baba? Kwa baba ni sawa na mimi nahubiri kwa baba ni kuzuri. Lakini kwa baba huko ambako ni kuzuri ameweka utaratibu wa namna ya kwenda. Haleluya. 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 Sasa utakuta huyo huyo mganga ambaye anatoa eti dawa za kusaidia wengine, na wewe ndio unaenda eti akakusaidie akakuponya. Sasa ndio utaona kabisa anakupia mfuko huu alafu ananyofolea mfuko huu. Wewe anakuponyeje sasa? Huyo huyo ameua. Huyo huyo amemloga mtu fulani. Huyo huyo na wewe unaenda eti nisaidie. Na watu wanaenda kwa unyenyekevu. Na ngoja nikwambie, maeneo ambayo watu huwa wanatoaga sadaka ni kwa waganga. Ila makanisani watu hawatoi sadaka, watu wanatoa hela, watu wanatoa pesa. Na utaona wanapata matokeo ya udanganyifu kwa sababu ya yale matendo ya imani na ile nguvu ambayo inasukuma yale matendo ya imani. Narudia tena, kwa waganga, kati ya watu ambao wanajitahidi sana kutoa sadaka, watu wanaenda kwa waganga. Wakristo wengi mara chache sana kutoa sadaka, wanajitahidi kutoa fedha ila sio sadaka. Na ndio maana wakati mwingine utakuta muda mwingine tunapata matokeo machache. Kwa nini? Kwa sababu principle ambazo wanazitumia watu kutoa sadaka zao kwa waganga ni principle za kiroho. Mmoja, mganga akimwagiza, hata kama anaona ni kazi, kaniletee kuku asiye na manyoya hapa, na ambaye hapa nyuma hapa ana manyoya meusi. Hata kama mtu yuko Dar es Salaam atakudanganya Pastor Michael, nimepata dharura. Kumbe anajua anaenda kijijini kwao huko Babati, maana anajua kule kuku zipo. Anaenda huko Babati, anakuja na hilo likuku, amelitafuta kweli kweli, anamdanganya na mtu kule, unajua kuku huyu ni mzuri sana, nataka nikafuge. Ukafuge wapi wakati ni maagizo ya mganga? Angalia gharama aliyoiachilia kwenda kumtafuta huyo kuku. Ametumia gharama za uongo. Huyo mtu ni mfanyakazi, ameomba ruhusa ya uongo kazini. We Pastor Michael akikwambia hata uje kazini hapa, kanisani hapa, hata kama kuna dharura, ameona shida ulimwengu wa roho, ameiona hatari, anataka aifyatue on the spot, anakuita anakwambia njoo, unasema Pastor wewe uelewi kuwa niko kazini. Kawaulize wanaotumikia mambo ya kiganga, hawaulizagi hao maswali. Bosi, sikiliza, nimepata emergency mara moja, natakiwa mke wangu sijui ana relief, sijui relief, sijui nini, sijui nini. Nimepata, naomba hizo relief sijui 5 days, ngoja nie. Kumbe anaenda kwa mganga. Atatumia juhudi zote, atatumia na nauli zake zote. Na baadaye mganga anamwambia chukua hii damu, utaenda kuimwaga katikati ya njia panda usiku wa saa 8. Hata kama ni mwanamke, huyo mwanamke ambaye anakwambia nisindikize nje na naogopa kutoka peke yangu, siku hiyo ya maagizo ya mganga hataogopa kutoka nje peke yake, atakwenda peke yake nje. Sasa utaona hii nguvu aliyoiachilia na haya mahangaiko aliyoitii, utaona lazima apate matokeo. Wanapata matokeo ndio. Katika Zaburi 92 mstari wa 7 anasema wasio haki wakichipuka kama majani kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa matokeo huo wanayapata, ila matokeo yao ni kwa kusudi wafanye nini? Waangamizwe milele. Sasa angalia huyu mtu anapotaka matokeo kwenye kiti cha Mungu wake, angalia anavyokwenda kusogeza sadaka. Angalia anavyokwenda kusogeza sadaka. Anakwenda kusogeza sadaka, tena apeleki sadaka, anapeleka hela. Na ni wala mwisho wa siku anaikodolea macho, hivi ile sadaka yangu iko wapi? Sikufundishi kwamba usiwe tunapenda mahali hapa kutengeneza mazingira ya transparent, hasa katika vitu ambavyo tunakuwa tunavitoa, kama ni sadaka za ujenzi, vizuri watu wa viongozi wetu wa ujenzi wakatupa feedback. It is our life, ndio maisha tunayoishi.
Japo pia nako usizidishe sana, ila nako hatutoi uhuru sasa kwa hao viongozi wakawa reluctant. Yaani namaanisha unapokuwa unatoa hata kwa ajili ya ujenzi, assume umetoa kwa ajili ya Mungu. Sasa mwache huyu ambaye yeye atataka itumie vibaya, atakutana na upanga wa Mungu, kwa sababu wewe haukutoa fedha ili iliwe na mwanadamu, umetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nini ambacho nataka tujifunze hapa? Unapotaka upate matokeo ya kiroho, kama ni mambo ya sadaka, nenda katoe sadaka, usiende kutoa pesa. Haleluya. Sasa tuanze Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 na mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Tuangalie namna ambavyo wakati mwingine viti vya enzi vya koo zetu au familia zetu vinavyoweza kuadhibiwa na zile adhabu zikawaathiri watu wa ile familia in a positive way au in a negative way. Namna viti vya enzi vya koo au familia vinavyoweza kuadhibiwa na zile adhabu zikaachilia madhara kwa wahusika wa hiyo familia. Tutaanza leo na yamkini kesho tutakuwa tunamalizia. Sema amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 11. Unaweza ukanisomea hapo. Kati ya vitabu ambavyo tutavisoma sana kwenye maeneo haya ambayo vina mifano mizuri ya haya tunayoyazungumza, hatutakwepa kusoma Samueli, hatutakwepa kusoma Wafalme wa Kwanza, wa Pili na Mambo ya Nyakati. Hayo vitabu hivyo tutaviangalia sana kwa sababu ni vitabu ambavyo vimekaa kimifano mizuri ya haya ambayo tunayazungumzia. Ndio maana alianza apostle katika somo lile la kwanza, hata leo pia na jana pia tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya Suleiman ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Alikuwa mtoto wa Daudi. Ukiangalia mstari wa 9 anasema basi Bwana akamghadhabikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka. Kwa lugha nyingine, moyo wa Sulemani umeasi. Umeasi nini? Umeasi masharti ya kiti. Sema masharti ya kiti. Ukija mstari huo wa 13 anasema lakini sintauondoa ufalme wako wote, pia nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Sasa hapo kuna vitu vingine ambavyo tutajifunza vizuri katika siku ambazo zinafuata. Maana yake Mungu anatuonesha kiti alichokuwa anakitumia kutawala Suleiman hakikuwa kiti cha kwake. Kwa lugha nyingine, nafasi aliyokuwa anaitumia Suleiman kutawala haikuwa nafasi ya Suleiman, ilikuwa nafasi ya baba yake Daudi. Kwa lugha nyingine, matokeo yote aliyokuwa anakutana nayo Daudi, Suleiman katika utawala wake yalikuwa yanasukumwa na Daudi. Sema amen. Sema amen. Kulikuwa kuna nguvu iliyokuwa nyuma ya Daudi ambayo ilikuwa inasukuma ule utawala wa Sulemani, kwa sababu kiti alichokuwa amekalia Sulemani hakikuwa kiti cha kwake, kilikuwa ni kiti cha baba yake. Kumbuka nimekuambia, nikakwambia hivi, nikasema hivi, hakuna kiti kisicho na masharti. Kile kiti cha baba yake kilikuwa na masharti ambayo Mungu aliagana na Daudi. Kwa kilijengwa katika masharti yake, kiliinuliwa katika masharti yake. Na Sulemani alipokuja kutawala katika nyakati za utawala wake, kuna masharti aliambiwa, na ndio maana hapa adhabu anaadhibiwa. Haadhibiwi kama mtu ambaye hakuyajua masharti, anaadhibiwa kama mtu ambaye aliyajua masharti, ila kwa utashi wake ameamua kuyaasi. Na Mungu anaanza kuonesha mapigo.
Na Mungu anaanza kuonesha adhabu juu ya nafasi yake sasa. Maana hapa utaona ni kama vile nafasi yake Sulemani haipo, iko mbele, na anayeadhibiwa ni Sulemani, lakini hatuyaoni matokeo kwa Sulemani kwa sababu kiti alichokikalia sio chake, ni kiti cha baba yake, ni kiti cha Daudi. Kwa mapigo sasa hayaanzi kumwathiri yeye kwa sababu yeye yuko kwenye nafasi ya Daudi. Kwa analindwa na kiti cha Daudi kukwepeshwa na adhabu au mapigo, lakini walio mbele yake kwenye nafasi yake sasa wanaanza kukutana na hayo mapigo, wanaanza kukutana na hizo.